Hivi unavyokula miogo unasikia nini?
Ninapokula muhogo kaka, yaani nisikia kuchangamka, yaani nisikia kama mwepesi mwepesi ama uzito uzito.
Unachangamka. Na vijana wengine utakuta wanakula miogo na karanga, alafu pia wanachanganya na nazi. Hiyo inamaanisha nini?
Hiyo vifurushi. Vifurushi.
Vifurushi. Vijana bwana wanaendeshwa na vichwa vya chini, lakini mioyo yao hawana amani.
Umemaanisha nini kaka?
Wanaume wengi sana wanaoendeshwa na vichwa vya chini wakati vichwa vya juu vimesimama, hawa ni wale wanaume ambao huwa hawaleti matokeo, bali mbinu watazotumia ni mbinu ambazo zitapeleka katika sehemu ya udanganyifu. Bali siku zote kichwa cha chini kikisimama, huyu mwanaume huwa anaendeshwa na kitu kinaitwa mchuzi.
Mchuzi.
Hapo ninakuchukua ninakupeleka kwa jamaa mmoja anaitwa Amnoni.
Amnoni.
Amnoni, unaposoma maandiko matakatifu, huyu Amnoni alikuwa na ndugu yake aitwaye Tamari.
Ndio.
Alitokea kumpenda sana huyu ndugu yake aitwaye Tamari. Huyu msichana alikuwa ni mwanamwali, kwa lugha nyingine tunaweza tukamwita bikra kwa dunia hii. Ina maana ni mwanamke ambaye hajawahi guswa kigoli ya.
Kigoli.
Kwa hiyo Amnoni alivyompenda sana Tamari, akawa anashindwa kutenda neno lolote juu ya Tamari. Siku baada ya siku Amnoni akawa anakonda. Sasa kuna rafiki yake mmoja Amnoni alikuwa ni mwelevu sana, na kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu mwelevu na mtu mwenye akili. Mwelevu siku zote huwa anatumika na shetani, bali mwenye akili huwa anatumika na Mungu. Hapo ndipo ambapo utapata kuona hata kwenye bustani ya Eden, nyoka alikuwa kiumbe mwelevu kuliko viumbe vyote katika bustani ya Eden. Na hapa tunapata kumwona rafiki wa Amnoni alikuwa ni rafiki mwelevu, ina maana mwenye akili potoshi. Akapata kumuita rafiki yake kwa nia njema tu, akamuuliza, ndugu yangu, mbona kila iendapo leo unakuwa unakonda unapungua, nini shida? Amnoni sasa, mi bwana, mbona sipungui? Mi mbona niko sawa? Akamwambia Amnoni, umepungua, unakonda. Mi kila siku nakuona unakonda. Kumbuka sasa, kwa sababu huyu ni rafiki mwelevu, ina maana hapo anatumiwa na shetani.
Ndio.
Akamwambia unakonda. Amnoni akamwambia, ndugu yangu, hapo unaponiona nimempenda sana mwanamwali, na huyu mwanamwali aitwaye Tamari ni ndugu yangu, nashindwa kutenda jambo lolote. Yule akashangaa, akasema, yule ndugu yako Tamari bikra? Akawaza. Yule rafiki yake akamwambia, oh, hilo tu, mbona jambo simple wewe si mtoto wa mfalme? Amnoni akasema, mimi ni mtoto wa mfalme. Sasa sikia, kitu cha kucheza hapa, jifanye unaumwa, alafu ukiumwa kajilaze chumbani mwako. Babako akikuuliza nini, mwambie baba, mimi hapa ninaumwa, nimezidiwa. Kamwambie ndugu yangu aniletee chakula Tamari nilie kiganjani mwake. Toka nizaliwe ndo mgonjwa wa kwanza anayechagua mpaka nesi wa kumhudumia. Kichwa cha chini hicho. Kichwa cha chini kina mbinu mbaya, bali si mbinu za kusimamisha dunia. Hayuko mtu aliyesimamisha dunia kwa kichwa cha chini. Baba mtu akaja baada ya Amnoni sasa kulala.
Kulala.
Akamwambia, vipi mwanangu Amnoni? Akasema, baba, hapo unaponiona mimi nakaribia karibia kufa, mapigo yanadundia kushoto na kulia. Na baba si alikuwa anampenda kijana wake. Akasema, nini shida? Hapa naumwa. Mwambie ndugu yangu Tamari aniletee chakula, anitengenezee mikate miwili, alafu nile mkononi mwake. Mgonjwa mpaka anachagua mkononi. Mgonjwa huyu. Basi picha likawa linaendelea.
Ndio.
Akasema haina shida. Baba mfalme akaagiza, bana, akamwambia Tamari aje amuuguze mwanangu kwa mtengenezee mikate. Tamari akatoka kule, akaingia mpaka pale, akatengeneza mikate, akatengeneza mikate. Mgonjwa ikafikia kipindi, umeona,
Ndio.
alivyomletea chakula mgonjwa hataki kula, anasema inabidi watu hawa waondoke, tubaki mimi na wewe Tamari, alafu uje nilishie mikate chumbani.
Ondoke.
Mgonjwa anachagua hadi sehemu ya kulia. Amnoni akaenda chumbani, Na Tamari akaenda chumbani, wakaingia chumbani. Tamari mtoto atusha najua ni kaka, kaka afanye jambo lolote. Akachukua mkate, kaka kula. Kaka akashika mkate akaweka chini, akasema sikia, mimi hapo unaponiona nimekupenda, mimi hapo unaponiona nataka nilale na wewe. Hey, Tamari akashtuka, akamwambia brother, unasemaje? Akasema mimi nimekupenda, nataka nilale na wewe. Ulale na mimi? Hey. Hii inakuwaje hii? Tamari binti aliyojitunza, bikira kigoli, sumaku yake ijadonolewa mpaka nakohoa. Mpaka nakohoa. Sio bwana. Kwanza waweke koli nzuri. Bwana akasema hivi, hapana bwana, usifanye hivyo. Wakati Tamari anabishabisha, akamshika, akamvuta. Tamari akamwambia, Amnoni, Amnoni nisikilize, usifanye hivyo, utakuwa mpumbavu katika Israeli, usifanye wa ujinga. Sasa kumbuka, kichwa cha chini kimeshasimama hivi, kibiki kinini, kibiki kimesimama hivi, kinataka kilale, kinataka kimwage mchuzi.
Kibiki.
Kwa hiyo pale akili ya ubongo wa juu haifanyi kazi, mchuzi kwenye kibiki unataka kumwagika. Tamari akasema usifanye hivyo, usifanye hivyo. Akamwambia sikia, mimi nakubaka. Akamshika, akapurukushana, akamweka, akamdonyoa, akambaka, akamwaga mchuzi puu, kibiki kikalala. Kibiki kikilala, kichwa cha juu kinaanza kufanya kazi. Pale pale unaambiwa Amnoni akamchukia Tamari chuki iliyokuu. Ukilala na mwanamke ambaye haumpendi, ukamaliza kulala naye, mwisho wa siku unamchukia. Na ukishamchukia unakuta unaanza kumwambia, unaanza kutafuta pa kwenda. Bana, mimi nitaka niondoke, mimi nitaka kufanya hivi, mimi nitaka kufanya hivyo. Shetani ashawini game pale, amemaliza. Inabakia nafsi ya kujisuta. Kwa hiyo Amnoni akamchukia Tamari chuki iliyokuu. Tamari analia pembezoni, akamwita pale, bana, mtoeni huyu. Wakamtoa Tamari, wakamrushia na nguo huko nje, wakafunga mlango. Sasa hii unajua inatufundisha nini?
Ndio.
Mabinti wengi sana leo wako wanatamba sana na kusema mimi ninapendwa. Unakuta yuko anapendwa na kijana ambaye kichwa kimesimama cha chini. Mfano akina Amnoni.